Kuzungumza baada ya kiongozi wa nchi kuzungumza na taifa na kuanza kuzodoa kile ambacho amekizungumza na taifa ni kujipima ubavu na mkuu wa nchi. Na kama mbunge wangu ningemshauri sana Mheshimiwa Mbowe aache tabia hii. Hii ni tabia mbaya, ni tabia isiyofaa. Kiongozi ni kiongozi, rais ni kiongozi mkuu wa nchi hii, ni kiongozi wetu sisi sote wa Tanzania, ni kiongozi wake na yeye pia. Ni vizuri na ni heshima na ni hekima kubwa kumheshimu, kumpa nafasi aongoze nchi, na yeye atumie nafasi yake ya upinzani kushauri pale panapobidi kwa muda na wakati mwafaka. Na mahali pake pa kwanza pa kushauri ni bungeni na sio mitaani kama anavyofanya. Malize shughuli za bunge hili la 11 tarehe 19 mwezi wa 6, ambapo panapo majaliwa basi Mheshimiwa Rais anaweza kuja kutufungia bunge la 11 rasmi. Kwa hiyo mawaziri wa fedha wamekubaliana kwamba tarehe 11 mwezi Juni iwe ndio siku ya kusoma bajeti. Kwa hiyo na bajeti ya Tanzania nayo itasomwa tarehe 11 mwezi wa 6.